Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Oh yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023, karibu sana katika nusu saa ya nguvu ya kuweza kuiangazia yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport channel hii ili kuweza kukua, mwisho wa siku tuendelee kukupa habari na taarifa zote ambazo tunaweza kuzipata kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza alama ya kengele na kubonyeza neno subscribe. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Machinga, pasipo kusahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, ninalo gazeti la Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari, lakini lipo gazeti la Mwanahalisi, gazeti la Jamhuri, gazeti la Uelekeo. Tutaenda kuziangazia habari kunako gazeti la Sport Extra, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru kweli daima, pamoja na gazeti la Mtanzania sambamba kabisa na tutaweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwema kunako siku hii leo. Na moja kwa moja tuanze kuziangazia habari hizi za magazeti kutokea magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, kwa kuweza kuanza na gazeti hili la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari picha ambazo zimeweza kuonyeshwa kwa ukubwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Habari ya kwanza, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mpya wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Gamondi akiwa na Fiston Kalala Mayele. Lakini pia katika habari picha ya pili kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club ambaye amekwisha kutambulishwa siku za hivi karibuni Onana. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hili inasema Gamondi atua na faili zito, mastaa wapya kutambulishwa kishua. Kunako ukurasa wa 3 ukurasa 4 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika thank you 9 ni idadi ambayo Simba wameweza kuwapa mastaa wao ambao walikuwa wakihudumu ndani ya kikosi cha Simba Sport Club na kwenda kutafuta changamoto kunako timu nyingine. Hivi wapo kweli? Gazeti la Mwanaspoti linauliza hivi wapo kweli Simba yaanza kunoga, Robertinho kicheko, ni zamu ya Aubin kipa Brazil, timu kusepa Jumanne kuelekea huko Uturuki kwenda kuweka kambi, kwa lugha rahisi unaweza ukasema kwenda kuweka pre-season ya mwaka 2023 24. Kunako ukurasa 7 ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga Sport Club ya izima Simba Doto Kavu. Yanga Sport Club ya izima Simba Doto Cup. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simkoko Yefu ndo basi tena, huku Kagera Sugar waitana kufyeka mastaa. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Usajili EPL, kuna mtu atalia usajili wa EPL, kuna mtu atalia. Kuna ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ya kirafiki ambako Man U atapiga na Leeds United majira saa 12 za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Kunako ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti La Nipashe, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari ambayo inasema wakongwe Simba Yanga wataka wachezaji wazawa kujitambua. Wakongwe Simba na Yanga wataka wachezaji wazawa kuweza kujitambua. Washangaa namna wageni wanavyopewa fursa za kucheza nje huku wenyeji wakiendelea kubaki na kuweza kusalia kunako ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hatima ya Mayele Yanga kujulikana Jumatatu. Hatima ya Mayele na Yanga kujulikana Jumatatu. Afunguka kwamba yeye kitu ambacho kimeweza kumleta hapa Tanzania ni pesa, hivyo yupo tayari kwenda nchi yoyote ambako atapata ofa nono ili kuweza kuhakikisha kwamba anaendeleza na anatumia vyema kipaji chake. Je, atasalia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika au ataenda kunako timu za huko Arabuni, huku kitajwa akiweza kupokea ofa kutoka Uarabuni, ofa kutoka Equatorial, lakini pia ofa kutoka kule nchi Afrika Kusini. Ni wapi ambako ataelekea Fiston Kalala Mayele? Tuende kusalia kunako siku ya Jumatatu ndiko ambako hatima ya Yanga na Mayele itaenda kujulikana. Raia wa PSG amtaka Mbappe aweze kusaini mkataba au aondoke. Rais wa PSG amtaka Mbappe aweze kusaini mkataba au aweze kuondoka ndani ya kikosi hicho. Kunako ukurasa 21, ukurasa 9 na ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha kocha mpya ambayo imeweza kutambulishwa kunako benchi mpya la ufundi na kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Simba Sport Club yachukua kocha wa makipa aliondolewa Azam FC. Simba Sport Club yachukua kocha wa makipa ambaye aliweza kuondolewa ndani ya kikosi cha Azam FC. Mkenya ndiye meneja mpya ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Mkenya ndiye meneja mpya ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Yanga yaambulia sare kwa Big Bullet Malawi. Yanga Sport Club yaambulia sare kwa Nyasa Big Bullet huko nchini Malawi. Na Azam FC yaajiri Mfaransa mwingine. Kunako ukurasa 23, ukurasa 7 na ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kunako gazeti la Machinga Sport. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Feisal Salum Feitoto na baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Azam FC ambao tayari wamekwisha kuanza mazoezi kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2023-24. Na habari hii inasema Feisal Salum Feitoto aanza mazoezi rasmi Azam. Feisal Salum Feitoto aanza mazoezi rasmi ndani ya kikosi cha Azam FC, huku Robertinho Oliveira Robertinho atua nchini akitokea nyumbani kwao Brazil, atua na kipa ambayo naambiwa ni kipa hatari anadaka mpaka risasi. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lavalava Diamond wachua, Lavalava Diamond wachua, huku Simba yashusha kocha wa viungo kutoka Rwanda. Simba Sport Club yashusha kocha wa viungo kutoka Rwanda. Ni katika zile juhudi za kuendelea kuimarisha na kuweza kuliweka sawa benchi la kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ameweza kutambulisha kocha wa magolikipa pamoja na kocha wa viungo kunako kikosi chao cha Simba Sport Club hapo jana. Kutoka ukurasa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha Young Africa kikiwa kimecheza mchezo wa kirafiki huko nchini Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullet mpaka dakika 90 za mchezo ziliweza kutamatika, kipenga cha mwamuzi kikapulizwa, Yanga Afrika 0 na Nyasa Big Bullet 0. Na habari hii inasema Yanga Mayele bado wavutana, Yanga na Mayele bado wavutana. Afunguka kwamba hatima yake itaenda kujulikana siku ya Jumatatu, lakini yeye akaweka wazi kwamba hapa Tanzania amekuja kuweza kutafuta pesa, hivyo yupo tayari kwenda katika nchi yoyote ambayo itampa ofa nono, na tayari mkononi mwake na mezani kwake kuna ofa nono ambazo anatembea nazo, hivyo ambacho kimeweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika ni kuweza kuwasikiliza wa viongozi nini ambacho wanampa au kuweza kumpa mkono kwa heri au kuweza kumpa ofa nono ili aweze kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kuna kwa ukurasa 9, ukurasa 10 na ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha wa makipa viungo watambulishwa Simba, kocha wa makipa pamoja na kocha wa viungo watambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwakinyo kuwania mkanda wa WO, Mwakinyo kuwania mkanda wa WO. Katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas, na habari hii inasema ni mashine Simba winga Mimosa freshi, wasaidizi wa Robertinho hawa hapa. Naambiwa huyu winga ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas tayari wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kugonga hodi pale kunako kikosi cha ASEC Mimosas kwenda kuhitaji huduma ya winga huyu kuweza kuja kuongeza nguvu kutoka kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu mpya wa mwaka 2023-2024. Kutoka ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Sport linaandika wasaidizi wa Robertinho hawa hapa. Kuna kocha wa viungo, kocha wa magolikipa, lakini yupo meneja ambaye amekwisha kutambulishwa hapo jana katika benchi la ufundi la kikosi cha Simba Sport Club. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema striker mpya Azam FC apewa jezi ya Kedere, huku Guardiola ataja kuweza kuwa soko la Ujerumani. Paris Saint-Germain yamwachia mkwara Mbappe. PSG rais wake ameweza kumchimba mkwara mzito mchezaji wake Mbappe. Katika ukurasa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chakwera Samia washuhudia Bullet Yanga zikitoa na jasho. Chakwera, Rais Chakwera pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia wameweza kushuhudia Bullet pamoja na Yanga Afrika zikitoa na jasho katika mchezo wa kirafiki ambao ulichezwa hapa katika uwanja wa Bingu Stadium nchini Malawi katika siku ya kuweza kuadhimisha siku kuu ya uhuru wa nchi ya Malawi. Mpaka dakika 90 kipenga cha mwamuzi kinapulizwa, Yanga Afrika 0 na Nyasa Big Bullet 0. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia ataka vikwazo kibiashara viweze kuondolewa. Samia ataka vikwazo kati ya Malawi pamoja na Tanzania viweze kuondolewa. Sema Tanzania na Malawi ni kama dada na kaka, hivyo wanapaswa kuweza kushirikiana kuweza kujenga uchumi wa nchi hizi mbili. Kuna kwa ukurasa 9, ukurasa 7 na ukurasa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vyeo vya mchongo vya shutua, vyeo vya mchongo vya shutua, waziri awashukia maofisa utumishi kuuza vyeo hadi vya shilingi milioni 1, asema wanaharibu sifa za utumishi, wadau Wapigwa butwa, wataka hatua kali ziweze kuchukuliwa kwa hawa ambao wanauza vyeo vya mchongo. Katika ukurasa wa 7 ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hekalu la maovu la kiongozi wa Wagner, hekalu la maovu la kiongozi wa Wagner la fichuka, huku Balozi Karume aliamsha tena, huku Balozi Karume aliamsha tena mambo haya ya wasubiri Profesa Kitila pamoja na Mafuru. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika bwawa la Nyerere lafikia kina chake, mitambo mbioni. Bwawa la Nyerere lafikia kina chake, mitambo ipo mbioni. Msimamo wa wadau mabasi kusafiri masaa 24. Huwa hapa msimamo wa wadau mabasi kusafiri masaa 24. Kunako ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukilioka kando gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema kaka ashtakiwa kubaka dada yake kwa miaka 5. Kaka ashtakiwa kuweza kumbaka dada yake kwa miaka 5, asomewa shtaka lingine la kuweza kumwambukiza VVU kwa makusudi akikosa dhamana. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe. Ni habari ya huzuni ambayo inamuonesha kaka ameweza kumbaka dada yake kwa miaka 5, lakini pia cha ajabu zaidi ameweza kumwambukiza VVU kwa makusudi kabisa dada yake huyo. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika jaji mkuu asema amesikia mitandaoni hayana tija. Jaji mkuu afunguka akisema ameyasikia yote ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia asema yote hayo hayana tija. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika bei ya sukari ya paa dukani, bodi ya kana kuhusika nayo, huku wasiojulikana wachinja wanandoa, wasiojulikana wachinja wanandoa. Na habari nyingine anasema Simba Chawene acharuka watumishi wanaopenda rushwa. Simba Chawene acharuka watumishi wanaopenda rushwa. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika Majaliwa atoa mbinu vijana kuweza kunasa ajira za lugha ya Kiswahili. Majaliwa atoa mbinu vijana kuweza kunasa ajira za lugha ya Kiswahili, huku Rais Samia ahidi ushirikiano zaidi kati ya Tanzania na Malawi katika biashara, asema lazima mipaka, lakini pia lazima vikwazo viweze kutolewa ili kuweza kuhakikisha kwamba nchi mbili hizi zinashirikiana vyema katika uwanda wa biashara ili kuweza kuinua pato la kila taifa. Katika ukurasa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika wakongwe Simba na Yanga wataka wachezaji wazawa waweze kujitathmini. Wakongwe Simba na Yanga wataka wachezaji wazawa waweze kujitathmini. Katika ukurasa 7 ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti hili la tukiliweka kando gazeti hili la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikionyesha mkataba wa bandari jinsi ambavyo ulikuwa ukisainiwa hapa, na habari hii inasema bilioni 48.7 kujenga daraja la mita 150 Simiyu. Bilioni 48.7 kujenga daraja la mita 150 Simiyu. TANROADS yaita saini TANROADS yatia saini mkataba wa ujenzi na kampuni ya CSECO, huku litaunganisha mikoa wa Mwanza, mkoa wa Kaskazini pamoja na nchi jirani ya Kenya Litakamilika kuweza kupunguza gharama za matengenezo ya daraja lililopo, lakini pia kuongeza usalama na kuweza kuchochea maendeleo ya kiuchumi. Katika ukurasa 7, ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika mkataba bandari haufungi Tanzania, mkataba wa bandari hauifungi Tanzania. Huku habari nyingine katika gazeti hili la Mwanahabari inaandika bomba la Tanzania kusafirisha mafuta safi, bomba la Tanzania kuweza kusafirisha mafuta safi, huku wizara Mkenda wengi wa dhani uzalendo ni kwamba ajira wasipewe wageni. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shaka asimamisha na kuweza kumtaka rais ampigia makofi ukombozi wa Afrika. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa sambamba kabisa na rais wa nchi ya Malawi hapo jana katika sherehe za uhuru wa nchi ya Malawi. Na habari hii inasema serikali ya DP World bado haijawekeza Tanzania. Serikali yafunguka, DP World bado haijaanza kuwekeza Tanzania. Mwanasheria asema mkataba wa makubaliano unaipa DP World fursa ya kuweza kufanya majadiliano na TPA kuhusu uwekezaji, lakini pia endapo watashindwa kufikia makubaliano ndani ya miezi 12, makubaliano yanaishia hapo na TPA inaweza kufafanua mwekezaji na kuweza kutafuta mwekezaji mwingine, huku afananisha mkataba wa sasa na mtu aliyepeleka posa ili kuweza kukubaliwa kwenda kuposa, na endapo wakishindwana binti basi ataposwa kwa mtu mwingine. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge inaandika Waziri Mkenda atoa wito kwa vyuo vikuu kuendeleza wataalam, huku TANROADS ya saini mkataba wa ujenzi wa daraja la mita 150. Mawaziri sita Tanzania Zambia kujadili bomba la mafuta, huku Shaka Rais Samia ni kio kipya cha uongozi wa Afrika, sema anavyofanya anatafsiri kwa vitendo njia za wapiganaji na ukombozi wa Afrika. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akihutubia taifa la Malawi hapo jana katika sikukuu au sherehe za kuweza kusherehekea siku ya uhuru wa nchi ya Malawi. Na habari hii inasema Tanzania na Malawi kukuza ushirikiano. Tanzania na Malawi sasa kukuza ushirikiano. Samia asema haitakuwa na maendeleo ya uchumi wao endapo nchi mbili hizi hazitakuweza kuhakikisha kwamba zinaelewana, lakini pia zinatoa vikwazo vya kibiashara. Ahidi changamoto zote za kibiashara kutatuliwa. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Majaliwa atoa maagizo wizara tano kukuza Kiswahili. Waziri Mkuu Majaliwa atoa maagizo wizara tano kuweza kukuza Kiswahili. Katika ukurasa 7, ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndio kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jaji mkuu apokea mawakili wapya awapa neno. Jaji mkuu apokea mawakili wapya huku awapa neno. Habari nyingine katika gazeti hili inasema mkataba trilioni 97 wasainiwa uwekezaji wa gesi asilia. Katika gazeti hili kuna habari ambayo inasema wazee sekta binafsi ni muhimu, tusiwagawanye swala la bandari. Wazee wa Dar es Salaam wafunguka, sekta binafsi ni muhimu, tusigawanywe na swala la bandari. Huku serikali yatoa shilingi bilioni 5 elimu waliokatishwa masomo. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika wapinzani wa msifu Samia wizara ya mipango, wapinzani wa msifu Samia wizara ya mipango. Katika ukurasa wa 6, ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha bandari ya Dar es Salaam ambayo imekuwa katika mjadala mkubwa siku za hivi karibuni, na habari hii inasema hizi ndio faida 12 za uwekezaji wa DP World katika bandari ya Dar es Salaam. Ajira, mapato ya serikali yataongezeka, lakini pia muda wa ushushaji wa makontena utapungua. Katika ukurasa wa 12, ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wananchi wampongeza huduma za NHIF, wananchi wapongeza huduma za NHIF, wasema zinaokoa lakini pia zina save maisha na kuweza kuokoa gharama kubwa za matibabu, huku timu A yatoa tahadhari ya upepo mkali leo hii. TMA yatoa tahadhari kuwepo kwa upepo mkali siku ya leo, na bilioni 300 zatengwa kuweza kukuza Kiswahili nchini. Bilioni 300 zatengwa kuweza kukuza Kiswahili nchini. Serikali yafunguka madeni ya walimu. Katika ukurasa 7 gazeti la Habari Leo Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Global Education Link GLE wafanya udahili Sabasaba, huku maonesho ya Sabasaba ni fursa ya soko. Kikwete afunguka na kuweza kutoa kauli hiyo katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 14 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahalisi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahalisi, kuna habari picha hapa ikimuonesha kuna habari picha hapa ikionyesha ndege ya Tanzania, na habari hii inasema kukamatwa kwa ndege ya ATCL siri yafichuka. Kukamatwa kwa ndege ya ATCL siri yafichuka. Kigogo mwandamizi hazina daiwa kuomba rushwa. Serikali yapoteza mabilioni ya shilingi walio kwa walipa kodi. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahalisi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahalisi linaandika bandari kaa la moto, bandari kaa la moto, huku viongozi lakini pia watu maarufu watoa maoni, huku Profesa Lisa Shija afunguka kwamba chama cha wanasheria Tanganyika TSL na Profesa Anna Tibaijuka na Dr. Rugeme bado wanang'ang'ana kuweza kuimarisha lakini pia kutoa maoni yao juu ya bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia agizo la Majaliwa la puuzwa, agizo la Majaliwa la puuzwa, afunguka ni lile la mgogoro wa mpaka kati ya Kiteto na Kilindi. Wakulima na wafugaji wazidi kutushiana misuri. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahalisi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahalisi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamhuri, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya viongozi, lakini pia yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jaji Mkuu. Lakini pia habari hii inasema Jaji Mkuu afukuliwa, Jaji Mkuu afukuliwa, bosi TAKUKURU anuna alipa kisasi, bosi TAKUKURU anuna na kuweza kulipa kisasi. Mahakama polisi lawama tena, mahakama na polisi lawama tena, wabaguzi wote ni wakupuuzwa, wabaguzi wote ni wakupuuzwa. Huku waamuzi wa ligi kuu bara wajitathmini Afrika dunia kwa kunyimwa matibabu, afariki dunia Kwa kuweza kunyimwa matibabu. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dawa ya vidonda vya tumbo inavyotumika kuvamia mimba, dawa ya vidonda vya tumbo inavyotumika kuavia mimba. Lakini pia katika gazeti hili inasema ubabe ukabila wa mponza askofu kanisa la Pentecoste. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamhuri, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa huko katika nchi ya Malawi hapo jana wakati wa ushereheshaji wa sikukuu ya nchi ya Malawi, siku ya kupata huru. Na habari hii inasema Rais Samia afanya kweli mradi mkubwa wa ujenzi wa bwawa la bilioni 3.8, bilioni 384 zatengwa kuweza kufanya umwagiliaji. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Apewa tano, balozi ataka kutangaza Kiswahili ili kuweza kukuza utalii wa Tanzania. Sasa acheni visingizio. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uelekeo linaandika bangi ya paundi milioni 130 yanaswa, bangi ya paundi milioni 130 yanaswa na watu 17 wahofiwa kuweza kufa kwa gesi kuvuja Afrika Kusini. Lakini pia habari nyingine inasema Burundi DRC zapata dozi ya chanjo ya malaria. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Muheza vita vitanda vya juisi, Muheza vya vita viwanda vya juisi. Na CCM Tanga si jengo la unga, CCM Tanga si lango la unga. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC waenda Tunisia kuweza kuweka kambi ya pre-season katika msimu mpya mwaka 2023-24. Na wakala filamu ya nje wafanya udahili wa kuweza kusoma nje bandari kwao kuweza kufunguka na kuweza kufanya kila kitu kwenye masomo yao. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuligeuza hili gazeti la Uelekeo katika ukurasa nyuma ambako huwa zikiandikwa habari za michezo na burudani. Na katika gazeti hili la Uelekeo kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC na Azam. Habari hii inasema Azam FC waenda Tunisia kuweza kuweka kambi ya msimu mpya mwaka 2023-24, wafu kuendelea mwezi huu. Na habari nyingine inasema JKT Queens mguu sawa klabu bingwa Afrika, na uzi wa Yanga wauzwa usiku mnene Sinza, na kapteni wa Cesar Azpilicueta aga Chelsea. Kutoka ukurasa 22 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uelekeo linaandika Yanga Afrika yatoa sare na Nyasa Big Bullet hapo jana, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akishuhudia kabumbu hiyo akiwa sambamba kabisa na rais wa nchi ya Malawi. Katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamhuri, kuna habari picha hapa ikionyesha Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia yupo Kibwana Shomari, na habari hii ipo sambamba kabisa na mwamuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Habari hii inasema waamuzi wa Ligi Kuu Bara wajitathmini, waamuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara waweze kujitathmini. Lakini pia habari hii inasema nafasi ya Bongo Flava tuzo za Grammy hakuna usawa kabisa katika tuzo hizo. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Young Africa yatoa sare dhidi ya Nyasa Big Bullet Onana kumleta tena mshambuliaji mpya ndani ya kikosi cha Simba Sport Club kutambulisha leo majira saa 7 kamili za mchana. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikukumbushe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali Tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kufanikisha kwamba una support hii channel mpaka mwisho wa siku inazidi kupiga hatua na inazidi kukua. Ili kuweza kufanya hivyo, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi naweza nikasema huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, kama sio tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Bwana, mimi ni Martin Sanga, baba paroko, sauti ya wanyonge, sauti ya hekima. Nilikuwa nawe katika nusu saa nguvu ya kuweza kukupa dondozi na udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania kupitia katika channel hii ya Sanga TV. Endelea kushare, kucomment, kulike, lakini pia kusubscribe channel hii ili kuweza kuhakikisha unapata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu mbalimbali wa michezo, burudani, siasa pamoja na habari zote ambazo zinajiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina moja tu la Sanga TV. Huko nako tunaweka taarifa na habari zote ambazo zinajiri katika masaa 24, pasipo kusahau mtandao mama wa YouTube. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.